Asante. Kwa jina naitwa Zakaria John, ni afisa mkaguzi wa usalama mahali pa kazi.
Na ndugu yangu Zakaria John, nikukaribishe uko live kupitia masafa ya 103.3 CFM Radio, ukanda wa kati, tukiwa tunasikika uzuri. Tunapozungumza swala zima la afya mahala pa kazi tunamaanisha nini? Swala la usalama tunamaanisha nini haswa?
Asante sana. Kwa mujibu wa sheria yetu, sheria namba 5 ya mwaka 2003 ambayo inaitwa ni sheria ya afya na usalama mahali pa kazi. Tunapoongelea kuhusiana na usalama, tunaongelea kuhusiana na ajali ambazo mara nyingi zimekuwa zikitokea katika eneo la kazi. Kwa hiyo usalama huu tunaongelea kwamba maeneo ya kazi yamekuwa yakikumbwa na ajali mbalimbali ambazo zinatokana na shughuli ambazo zinakuwa zinafanyika pale. Na chanzo cha ajali hii imekuwa ni vihatarishi ambavyo vinakuwepo katika maeneo haya ya kazi, ambavyo hivi vihatarishi imekuwa sababu kubwa kabisa ambayo inasababisha hizi ajali, lakini vile vile pamoja na magonjwa ambayo yanatokea katika eneo la kazi. Kwa hiyo kwa kifupi zaidi tunavyosema usalama mahali pa kazi, tunaongelea kuhusiana na zile ajali ambazo zinatokea katika eneo la kazi.
Ndio. Moja kwa moja kutokea hapa Chinangali Park. Hii ni wiki ya utumishi kitaifa ikiwa inafanyikia hapa, na nipo katika banda la OSHA, wakala wa usalama na afya mahala pa kazi. Mimi ni Emmanuel Mabalwe, tukizungumza mengi kuhusiana na swala zima hili la usalama hapa. Tukizungumza usalama, usalama ni wigo mpana. Yako mazingira ukipita, mfano kuna ujenzi wa nyumba ambazo ni tunasema ndefu ama nyumba za magorofa hizi. Tukifika pale tunataka tukiona kwa macho kwamba eneo hili ni salama, tunazingatia nini?
Yeah, asante. Kama ulivyosema, swala zima la usalama ni wigo mpana, na tunapokuwa tumeenda katika maeneo ya kazi ni vitu gani ambavyo tunaviangalia?
Ndio.
Kwanza tunachoangalia kwanza ni mazingira yenyewe yale ya kazi, namna gani ambavyo kazi ile inafanyika bila kuleta madhara kwa yule anayefanya ile kazi, yule ya kwanza. Lakini kingine ni namna gani ambavyo wale wafanyakazi wanavyo apia katika ile kazi kwa maana ya muonekano.
Ndio.
Sasa tunapoongelea mazingira ya kazi ni pamoja na mavumbi, kwa mfano kuna kelele inaweza kuwepo katika eneo la kazi, lakini vile vile kunaweza kukawa na vifaa mbalimbali ambavyo wanatumia ambavyo vinaweza vikawa chanzo cha ajali kwa yule mfanyakazi anayefanya pale.
Ndio.
Lakini vile vile kwa mfanyakazi mwenyewe, je, amevaa vifaa gani ambavyo vinaweza vikasaidia kuzuia pengine ajali, madhara ambayo inaweza kutokana na kihatarishi ambacho kinakuwepo pale.
Ndio, ndio.
Hicho ni kitu kingine ambacho tutakiangalia. Lakini vile vile elimu, je, wanayo elimu kuhusiana na mazingira hatarishi ya kazi?
Ndio.
Hicho ni kitu ambacho ni muhimu kwa yule ambaye anaifanya kazi kujua kwamba anao wajibu vile vile wa kisheria kufahamu kuhusiana na usalama wake pale anapokuwepo katika eneo la kazi. Kwa hiyo kwa kifupi sana, hayo ni mambo ambayo unapofika katika eneo la kazi tunayaangalia.
Wakati mwingine si ni vibarua tu. Tumealikwa kwenda kutafuta riziki na tumefika hapo, hatufahamu pengine vizuri kuhusiana na swala zima la usalama mahali pa kazi. Nawezaje kujifunza kwa haraka na kujua haki zangu kwamba hizi ni msingi wa kwangu kama mfanyakazi kwenye ile eneo?
Ya, ni kweli katika mazingira ya kazi hasa katika nchi yetu wengi ambao wanakuwepo pale wanafanya kazi hawana elimu ya kutosha kuhusiana na usalama wao. Pengine mtu anaweza akawa anaangalia kuhusiana tu na kile kipato ambacho anakipata kutokana na ile kazi, lakini sasa sisi kama OSHA, moja ya jukumu letu la msingi kabisa ni kutoa elimu, kwa sababu swala zima la elimu tunasema ni moja ya kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu akajikinga na ajali, kwa sababu tunachosema ni kwamba mtu akiwa na elimu atajilinda yeye mwenyewe, lakini vile vile atawalinda wale wanaomzunguka pamoja na mali ambazo zinakuwepo katika eneo la kazi.
Ndio.
Kwa hiyo tunasisitiza sana hasa katika eneo la elimu kwamba kila mfanyakazi ni haki yake kupewa elimu kuhusiana na usalama wake. Hiyo ni haki yake ya msingi ili aweze kujilinda yeye mwenyewe, lakini hata vile vile Atasaidia vile vile kupunguza hasara ambazo zinaweza zikatokea katika eneo la kazi pale ambapo ajali itatokea. Kwa hiyo ni faida kwake kwanza mfanyakazi, lakini hata kwa yule ambaye amemwajiri ni faida kwa sababu ni sehemu ya kuongeza tija.
Kwa yule ambaye anatusikiliza wakati huu pengine yako maeneo shughuli zao zinafanyika kwenye jamii, shughuli za kijamii zikiwa zinaendelea, pengine elimu kidogo tu, anatakiwa kuzingatia nini anapopita maeneo kama hayo ambapo kuna shughuli nyingine za pengine za ujenzi zinaendelea na shughuli nyinginezo, kwamba sasa anatakiwa kujilindaje akiwa anapita pale. Mfano ukiingia mjini hapo katikati kuna majengo marefu yanajengwa na shughuli zinaendelea kama kawaida, anatakiwa kuchukua hatua gani akiwa anapita maeneo kama yale?
Ya, ni kweli maeneo ya kazi yako vile vile katika maeneo ambayo jamii ipo, watu wanapita, watu wanaendelea na shughuli zao. Kwanza cha msingi kabisa kabla ya huyu mtu ambaye anapita, yule ambaye anahusika na eneo la kazi ambayo tunamuita kwamba ni mwajiri, lazima ahakikishe kwanza vile vile katika kuwalinda wafanyakazi alionao, lakini vile vile anawalinda wale ambao wanapita katika eneo lake lile la kazi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anapita katika eneo la kazi kwa ujumla, anao vile vile wajibu wa kujilinda yeye pale ambapo anapita katika mazingira hatarishi. Lakini pamoja na yeye kujilinda, kuzingatia kuwa makini na vile vihatarishi, lakini vile vile kutoa taarifa katika sehemu husika kuhusiana na mazingira ambayo ni hatarishi, kwa sababu atakuwa ameokoa vile vile jamii ile ya wale ambao wako katika lile eneo la kazi. Kwa hiyo sisi tunasisitiza kwa yule ambaye anapita katika mazingira ya kazi, pale ambapo anaona kwamba mazingira si salama, basi achukue tahadhari, kwa sababu yawezekana kabisa anapita katika mazingira ambayo yule mwekezaji ama yule ambaye anahusika na ile eneo asiwe amechukua tahadhari. Kwa hiyo bado yule anayepita katika lile eneo anao wajibu wa kuhakikisha anajilinda yeye mwenyewe, lakini vile vile na kuwalinda wengine ambao watapita pale kwa kutoa taarifa sahihi kwa OSHA, ili sisi OSHA tunapofika pale basi tuweze kuhakikisha sheria inazingatiwa, kwa maana vile viwango ambavyo vimetajwa na sheria basi vinafuatwa pale katika lile eneo la kazi.
Ndio. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, tunapozungumza usalama na afya mahali pa kazi, manake ni pamoja na kufanya kaguzi mbalimbali, kwenda kuhakiki kweli maeneo haya yana usalama kwa mfanyakazi. Ninyi OSHA mnachukua hizo hatua kupita kwenye taasisi mbalimbali, viwanda huko, pengine kwenye majengo marefu yanayojengwa ili kuhakiki usalama mahali pa kazi kweli upo. Inawezekana kweli mmewasajili lakini wasifuate ule utaratibu.
Ya, asante sana, swali zuri. Kimsingi tunavyoongelea hii sheria namba 5 ya mwaka 2003, sheria ya afya na usalama mahali pa kazi, moja ya jukumu la msingi la OSHA ni kuhakikisha inafanya ukaguzi. Na huu ukaguzi wa usalama kwamba hakuna vihatarishi mbalimbali ambavyo vinaendelea. Sisi ukaguzi wetu si lazima tutoe taarifa pale ambapo tunajiridhisha kwamba kuna kazi inaendelea mahali fulani na kuna wafanyakazi, tunafika pale ili kuhakikisha vile viwango ambavyo vimetajwa na sheria basi vinafuatwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna mtu anaweza akawa ameanzisha eneo kule la kazi bila kutoa taarifa, basi niweze kuchukua vile vile fursa hii kwa niaba ya mtendaji mkuu wa OSHA kutoa wito kwa wale wote ambao aidha wameanzisha eneo la kazi lakini halijafikiwa na OSHA, basi kutoa taarifa ili iweze kupata huduma. Kimsingi huwa wanasema fuata sheria bila shuruti.
Ndio, ndio.
Sasa tukiangalia msingi mzima wa sheria ni kujenga utamaduni, na sisi tungependa kabisa jamii hasa umma wa wafanyakazi na waajiri wajenge utamaduni wa kuzingatia usalama mahali pa kazi kabla ya kufikiria OSHA kufika pale.
Ndio.
Sasa sisi tunapofika pale ni kuhakiki tu ama kuhakikisha vile viwango ambavyo vimetajwa na sheria basi vinafuatwa, kwa sababu kama ambavyo tunajua sheria vile vile inatamka adhabu pale ambapo pengine kuna ukiukwaji wa makusudi, basi adhabu inaweza ikatolewa katika eneo husika.
Sawa, nikushukuru sana, lakini kama una la ziada, maneno mawili matatu ya kuyaacha kama ujumbe kwa yule ambaye anatusikiliza muda huu.
Ya, mimi ningependa kuwaalika hasa umma wafanyakazi na waajiri basi wafike kwenye viwanja hivi vya Chinangali Park ili waweze kupata huduma mbalimbali zinazotolewa na OSHA, lakini ikiwepo huduma ya usalama mahali pa kazi. Nini ambacho kina Kinafanyika na OSHA na wajibu wa mwajiri mahali pa kazi, lakini wajibu wa mfanyakazi. Basi yote haya wanaweza wakayapata hapa wanapofika katika viwanja hivi, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kutoa huduma.
Mimi nikushukuru sana na karibu wakati mwingine, lakini karibu pale Mtembeni tunasema Area D, ambapo ndo matangazo live yakitokea hapo tuweze kuyazungumza mengi yanayohusu taasisi muhimu kweli kweli, wakala wa usalama na afya mahali pa kazi. Nikukaribishe sana wakati mwingine pale.
Asante sana.
Shukrani sana.